بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين الصادق الأمين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله سيد العرب والعجم، نبي الحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa tuko katika mwezi wa Rajab na mmoja katika yanayotakiwa kwa binadamu wacha Muislamu ni mtu kujua tarehe na matukio yaliyopatikana katika tarehe. Kwa kuyajua matukio hayo hupata faida nyingi kwa yule ambaye atasoma, si kwa atifia, yani hasomi na huku akivuta hisia ndani ya moyo wake kisha apondokee kumtia huyu motoni na kumtia yule peponi. Yeye husoma kwa mazingatiwa apate ibra, ibar ambazo zapatikana, mazingatiwa ambayo yapatikana katika matukio kama hayo. Na moja katika yanayozungumzwa na ulama wa Kiislamu, wasomi wa Kiislamu, katika matukio ya kitarikh yanayozungumzwa katika mwezi huu wa Rajab, alhamdulillah, ni tukio la safari ya Isra na Mi'raj, tukio la safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inayojulikana katika Uislamu Inayojulikana katika Sunna, inayojulikana katika Qur'ani kwa jina la Al-Isra wal Mi'raj. Bimaana mtume wako uliyemwamini sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi, miongoni mwa mambo aliyohusika nayo ama miongoni mwa mambo aliyoyapata ni safari inayoitwa Al-Isra wal Mi'raj. Hii ikiwa ni safari ya pili ya kimiujiza baada ya safari yake ya kwanza ya mwanzo wa kuzawa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na safari hii yatakiwa watu waisome mwanzo mpaka mwisho ili kupatikane watu waweze kutondoa yale mafundisho ya ndani mazito yaliyoko katika safari kama hii. Ikiwa leo twaishi katika alamul khiyana, ulimwengu wa khiana, ulimwengu wa dhulma, ulimwengu wa khiana katika ndoa, sisi wanaume kuendea kinyume wake zetu na wanawake kuendea kinyume waume zao, ndio ulimwengu ambao tuishi ndani yake. Kesi nyingi ambazo zawafikia mashekhe na maimamu na walimu na makadhi, na kesi nyingi ambazo umezipata ama zapatikana mpaka majumba kwenda kuvunjika, utapata ikiwa si 95% basi haishuki katika 50% kwamba ni khiana ambayo imepatikana ndani yake. Sawa kwa kudanganyika mke akamkhini mumewe, sawa iwe ni mume amedanganyika akamkhini mkewe. Sasa tukio, mfano wa tukio hili, hili ni moja katika maelfu na maelfu yamezingatiwa na mafundisho ambayo yapatikana katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Khiana ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonyesha kwamba lisiwe ni geni katika jamii yenu, yako hayo katika maumbile ya wanadamu na ni suala zito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonyesha kwamba kwanza mujue kwamba ni suala liko kwa kila binadamu, kisha mulielewe na kwamba si suala jepesi, ni suala zito. Akatupigia mfano wa wake wawili wa mitumi waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke wa Nabii Allah Nuh na mke wa Nabii Allah Lut alayhim assalam. Mmoja akiitwa Ahila, mwingine akiitwa Ahila. Wanawake wawili tofauti, ni leta ya kwanza peke yake, ni harfu ya kwanza peke yake. Huyu mwanzo aanza na ain, huyu wa pili aanza na alfu. Ahila na Ahila. Wanawake wawili hao waliona hao waume zao ni mabwege, hawana maana. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hili ni tatizo ambalo liko katika jamii yetu na limeanza kuzungumzwa ndani ya Qur'ani, na wakati tunapoingia katika mwezi wa Rajab tukasoma tukio la Isra na Mi'raj, tukatika mazingatio ambayo tutayapata Bwana Mtume Muhammad aliyoonyeshwa katika safari hiyo ya miujiza ni tukio hili. Moja katika mifano aliyoonyeshwa Bwana Mtume Muhammad, alionyeshwa mtu ambaye mbele yake pana nyama iliyoiva nzuri, inaonukia, iliyoiva vizuri sana, inaovutia, wakati ukiwa na njaa ukiiona mate yatakudondoka. Na mbele yake ya nyama ile iliyoiva pana nyama mbaya mbichi iliyooza, inaotoka wadudu, inaonuka. Mtume akashangaa, amwona yule mtu aacha nyama mbivu iliyoiva, inaonukia, inaovutia, akimbilia nyama mbichi iliyooza inaotoa wadudu, akienda akiila, tena akiila kwa pupa. Amuulize mwenyeji wake Saidina Jibril alayhi salam, ni mfano wa yapi haya ya Jibril? Saidina Jibril alayhi salam Amwambie hunu ni mfano wa mmoja katika ummati wako. Aidha mwanamume mwenye mke wa halali asitosheke na halali yake nyumbani, aende akimbilie wanawake hawara barabarani. Ama ni mwanamke mwenye halali yake nyumbani asitosheke na mumewe, aende akatafute mwanamume malaya barabarani. Sasa haya ni kidogo katika mengi ambayo twaweza kuyapata katika safari ya Isra na Mi'raj, ambayo yazungumzwa mno tukio kama hilo katika mwezi kama huu wa Rajab, na ikiwa ndiyo misimamo ya ulama wa Kiislamu ulimwengu mzima walizungumza tukio la Isra na Mi'raj katika mwezi kama huu. Isisomwe tu ni historia ya miujiza kwamba Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtukufu kushinda watu wote. Naam, Muhammad ni mtukufu kushinda watu wote, akramu khalqillah ala al-itlaq Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika utukufu wake bwana Mtume Muhammad alipata safari ya Isra na Mi'raj. Naam, alipata safari ya Isra na Mi'raj. Safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni sehemu katika usiku. Naam, safari ya Isra ilikuwa ni sehemu katika usiku. Khalas, intahat almas'ala, ndio masala imekwisha. Yani tumemthibitishia mtume utukufu kwa kuwa ametukuzwa na Mola. Safari ya watu kwenda mwezi kurudi mwezi, yeye alipelekwa sehemu katika utukufu, ndio wa sallallahu ala Muhammad. La hasha wakal. Tuyasome yale ambayo yako katika safari kama hii, kwa sababu twakubaliana Waislamu wote kwamba safari ya Isra na Mi'raj bwana Mtume Muhammad aliipata katika maisha yake. Twakubaliana Waislamu wote kwamba safari ya Isra na Mi'raj mtume hakupelekwa papa, bal alipelekwa pole pole taratibu, si safari ya kumchokesha. Akirudi ataka siku mbili tatu ya kupumzika azime simu, la hasha wakal. Ilikuwa ni safari pole taratibu, aonesha tukio baada ya tukio. Sasa hilo tukio baada ya tukio, hizo sehemu baada ya sehemu, ni lazima tuzisome, bal tuweke ni madarasa hasa majumbani kwetu, tufungue vitabu kwa lugha unaoitaka wewe. Alhamdulillah, alamu almutaqaddim, tunavyozungumza ulimwengu huu ulioendelea, kwa lugha yoyote, topic yoyote unayoitaka utaipata. Leo hatuzungumzi safari ya Isra na Mi'raj. Leo tuzungumzia sababu za safari ya Isra na Mi'raj. Ilikuwaje kuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulie bwana Mtume Muhammad safari kama hii ya Isra na Mi'raj? Kwanza tutatanguliza mambo mawili kabla ya kuzungumza sababu zenyewe. Jambo la kwanza, sisi katika maisha yetu ya hapa duniani yatakiwa mno mtu apondokee zaidi kusafisha ndani yake kuliko kujinadhifisha nje yake. Utamwona mtu nadhifu, kanzu nyeupe nyeupe kama maziwa, kofia mashallah ya ng'ara, kilemba kikubwa kama sogi la punda lile linalopakiliwa mizigo, si kilo ngapi kilemba chenyewe, tasbihi mashallah ndefu, ukimwona mandhari ya ndevu zake mashaallah. Waliyadhu billah, kumbe batini zetu, ndani yetu, nyoyo zetu chafu kuliko hata yule mnyama ambaye akimwona mnyama mwenzake hawezi kuvumilia ila amtafune. Afadhali yule kuliko binadamu hoyo. Ndani yake pana hasad, ndani yake mtu hoyo hoyo pana kibri, ndani yake mtu hoyo hoyo pana ujbi, ndani yake mtu hoyo hoyo ni mnyama asiyekuwa na mfano wake. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kuna hatari zaidi ya mtu huyo. Yani akikutana na wewe mwenye kukupigia mfano akwambie bwana yule bwana ni hatari, usimuone akufungulia meno akuchekelea, akupigia mfano wa shairi za Kiarabu akwambie idha raaita niyaba al-laythi bariza fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukiona meno ya simba yako wazi usidhanie kwamba yule simba yuacheka na wewe, yu smile kwako wewe, la, ni kawaida yake, meno yake yako nje. Sasa usije kumuona simba ukasema ah, huyu simba amenipenda mimi, yani huyu simba amenifungulia meno yanichekelea. Sasa hatari ya mtu kama huyo, inna Allaha dhamma dhal wajhaini, Mwenyezi Mungu amemtukana, amemlaani mtu mwenye nyuso mbili, ambaye yati huja kwa huyu kwa uso mwingine, aenda kwa mwingine kwa uso mwingine. Akikutana na waumini asema na mimi ni muumini kama nyinyi. Akikutana na mashaitani wendani wake, alu huwa akisema, ukiwaambia inna ma'akum, jamaa msijali tuko pamoja, innama nahnu mustahzi'un, sisi wale tuwacheza shere tupate kuyajua yale wanaoyapanga. Mchafu. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala hatizami miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu yuwatizama nyoyo zenu. Huu ni utangulizi wa kwanza, shika hapo. Ikiwa tutauelewa huna utangulizi wa kwamba maisha tunaoishi sisi binadamu, wakati tunapotaka kutengeza jambo lolote, turakiz sana, tudil na nyoyo zetu zaidi kuliko kudil na madhari yetu. Kuvaa vizuri ukaonekana smart, mashaallah, inna alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, marhaba. Lakini usafi wa nguo zako iwe ndani yako itakuwa ni safi zaidi kuliko zile nguo ulizozivaa. Msikize Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, amaliza kuswali kila swala ya faradhi, aomba dua, Allahumma ij'al sarirati khairan min ala niyati waj'al ala niyati saliha. E Mola, jalia ndani yangu, siri yangu, moyo wangu, khairan min ala niyati, iwe ni bora zaidi kuliko dhahiri yangu. Waj'al ala niyati saliha, na unijalie dhahiri yangu iwe ni njema. Lakini afadhali nionekane nje nguo haziangaliliki, hazikupigika pasi, nguo ambazo kwamba wenyewe kwamba latest za sasa, sio ambazo kwamba zimetoka sasa, mimi sizipati, huvaa zile zile za miaka 20 zilizopita, lakini nionekane msafi. Lakini ndani yangu ya Rabbi na kuomba iwe safi zaidi. Kuutanguliza utangulizi hunu wakati tunapozungumza matukio yaliyosababisha mpaka Bwana Mtume Muhammad kupatiwa safari ya Isra na Mi'raj, ni kwamba aliyekuwa aishi na wao katika mji wa Makka walikuwa ni watu ambao wengi wao walikuwa ndani zao ni chafu, hasadan min indi anfusihim, ndani ya nyoyo zao walikuwa wakitafunika. Sasa hunu uchumi umekosekana pa kupelekwa, apatiwe kijana yatima, tena yatimu Abi Talib, yatima wa Abu Talib. Unajua maana yake kusema yatimu Abi Talib? Maana ya kusema yatimu Abi Talib, katika mji wa Makka kulikuwa kujulikana Abu Talib, babao kina Sayyidina Ali bin Abi Talib na kina Jafar bin Abi Talib, alikuwa ni mtu maskini. Sasa wewe plus huu kijana ni yatima, bimaana babake mfanyaje? Amefariki, hana mtu wa kumsimamia. Kisha anayemlea ni mtu fukara maskini, hahehate. Atakuwa na uzito gani kijana huyo? Sasa asiangalitizamwa kijana, ihda alqaryatayn adhim, moja katika miji miwili mikubwa. Angalia kijana ambaye ametoka katika nyumba ya ufalme, nyumba yenye uwezo, nyumba ambayo ni tajiri, nyumba ambayo ina thamani, apatwa uchumi. Uchumi wapelekwa kwa kijana ambaye mamake alikuwa akila nyama kavu zilizoanikwa. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akilizungumza hilo kwa fahari, akisema ana min imra'atin ta'kulu qadida al-lahm. Msibabaike bwana, hayo yote ninawazungumzia sijui Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamati wala fakhar, sijui ana man awwalu man tanshaqu anhu al-ardh wala fakhar. Mimi yote hayo kwamba Adam na walioko chini ya Adam watakuwa chini ya bendera yangu siku ya kiyama, wala hakuna fakhar. Sijui kwamba mimi ndiye mtu wa kwanza ambaye ardhi itapasuka kwa ajili yake nitoke wakati wa kufuliwa, mimi ndiye mtu wa kwanza, wala fakhar. Msibabaike na yote hayo. Mimi natokana na mwanamke ambaye alikuwa akila nyama kavu, nyama za ngamia zile walikuwa wakizichinja na wakizianika zikauka, wakazipika polepole. Sasa wale Makureishi mibwanyenye Hasadi iliyokuweko ndani ya nafsi zao, sema iweje hunu utumi, yani ukosekane pa kupelekwa apatwe Muhammad? Yani hakuna kijana wa thamani hapa ila apatwe Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza ndani ya Qur'ani akisema, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu ajua pa kuweka utumi wake, nani anayefaa. Mitume wote waliotumilizwa hawakupeleka application, si tenda hii ni kwa kuwa imetangazwa kwenye magazeti, kila kampuni ipiganie ifaulu moja katika hizo, la hasha wakal. Aliyemtaka Nuh alayhi salam awe ni mtumi ni yule yule aliyemtaka Nabii Allah Isa alayhi salam awe ni mtumi, na yule yule aliyewachagua wote hao ndiye aliyejalia kwamba Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam awe atakuwa ni mtumi tena khatamun nabiyyin alayhi salatu wasalam. Sasa sababu ya kwanza ya msingi ya safari ya Isra na Mi'raj ni hasad, nyoyo chafu zilokuwa zikimuudhi bwana mkubwa kama huyu aliyekirimiwa na watu walioko ardhini waliotambua ukubwa wake, aliyetandikiwa mbawa na malaika walioko angani ambao wamejua moja kwa moja kwamba huyu ndiye aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, aliyepatiwa daraja na Mola Subhanahu wa Ta'ala, daraja ambayo hakuna mtume yoyote aliyepatiwa ya kuambiwa anta habibi, wewe ni Habibullah Muhammad, wewe ni kipenzi changu, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Kwa hivyo tutakiwa sisi tuishi nyoyo tusafishe, nyoyo tusafishe sana, kwa sababu waweza wewe ukasikia haki kwa mtu na ukaijua kwamba hili ni haki, hili ni la sawa kabisa, haya masala anayozungumza huyu bwana ni ya ukweli kabisa, kulingana na Qur'ani ni haki, kulingana na Sunna ni haki, kulingana na waqi vile tunavyoishi hivi anavyonizungumzia huyu ni kweli kabisa. Lakini kwa kuwa anayesikiliza, wal billah, Mwenyezi Mungu atujalie, kwa kuwa nyoyo ni chafu, henda ule uchafu wa moyo wako ukamwambia yule bwana, mimi nishakusikiliza, nenda zako. Yani haki dhahiri peupe pepe nimekuletea, basi enda zako, enda zako. Kwa nini? Basi nitaelezewa na wewe mimi. Wenyewe kwambia wewe nenda zako katika supermarket ama nenda zako showroom ama nenda zako katika ofisi yoyote, uingie umevaa smart vizuri sana, kisha uingie na funguo na huko ile funguo uizungusha hivi kwenye mkono hivi. Wallahi wafanyikazi pengine wawili watatu watakufuata karibu, bosi, pengine wakukaribisha na kahawa. Lakini nenda pale na kapu lako lililooza, kapu imeoza kisha umeibeba, nguo hazitizamiki, uingie showroom, kila mmoja atakuangalia macho, huyo kuja fanya nini hapa huyo? Kumbe wewe mchafu maskini uliobeba kapu, ile kapu ina milioni 3 ndani yake. Yaani tusitizame madhhar jamaa, nyoyo, ndani ya nyoyo ndio muhimu. Yaliyompata Bwana Mtume Muhammad aliyekuwa akidili na wao ni watu roho zao chafu. Tusafishe nyoyo zetu. Yaani mtu yuko tayari kukuumia 10 japokuwa hapati hata kimoja, au makumi hapati kimoja, lakini akumia, kwa nini huyu fulani? Kwa nini yeye ndiye atakayekuwa na nguo mzuri inayotoka avae, nyumba mzuri inayojengwa aenda akae, gari zuri linalotoka apanda yeye, sijui chakula kizuri yuwala yeye? Kwa nini? Yaani yuumia maskini. Sasa huyu ikiwa kazi yake uchafu wake ni hono, yani aumia hapa duniani na kesho akhira pana adhabu kubwa yamngojea. Maanake hasidi hafaidiki duniani na ana hasara kesho akhira. Ona matatizo hayo. Yani kukua hasid mtu, epukana na maradhi hayo, kwa sababu duniani wewe siku zote ni mroromo wa moto unaororoma kwenye kifua chako. Maanake ukilala wewe ukimfikiria mpaka wasikia dhiki, mpaka ukimuona yule unamhusudu, lala. Sasa uendelea kuumia tu. Lakini salala yako haimdhuru yule madamu ana kinga alizopatiwa katika Uislamu. Wewe wachomeka, na utakapoondoka duniani ukaenda pana adhabu ya kungojea. Sasa Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakimuhusudu sana, wakimuhusudu sana, wakimfanyia ile hasad yani hadi ya mwisho.
Awakusanya, awaambia jamani, lau nitawaambia hapo nyuma pana jeshi laja kuwavamia, mtaniamini? Awaambia ma jarrabna alayka kadhiba. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Yani mundhu nashatika ila al'an, toka kuinukia kwako Muhammad mpaka kufikia wakati huno, sisi hatujajaliwa kukusikia kusema urongo. Kwa nini tusikuamini ukituambia pana hatari yaje imekabili katika mji wa Makka? Ikiwa basi hamujajaribu kusikia urongo kwangu mimi, ina maana na leo pia siwezi nikawakusanya. Leo pia siwezi nikawakusanya nikawadanganya. Ambia majarabna alayka kadhiba, wewe sisi hatujawahi kudanganya. Walikuwa wakimuita as-sadiqul amin sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Tukio la kujengwa Al-Kaaba ni maarufu katika tarehe. Walikosa mtu gani ambaye ataamua Hajarul Aswad kuregeshwa pahala pake? Wakasema tukaeni, yule atakayetokeza wa kwanza katika mlango wa msikiti ndiye atakayekuwa hakimu wetu, atakaoliamua yeye kuhusu hili Hajarul Aswad, sisi tuko tayari kumsikiliza. Mara wameketi, anayetokeza ni Tal'atul Hashimia, man wajhuhu yatala'ala'u kalqamari lailatal badr. Aliyetokeza ni yule ambaye uso wake umemetuka kana kwamba ni kipande cha mwezi, mwezi mkamilifu, mwezi 14. Sayyidina Rasulillah. Walipomuona wote wakasema kwa mara moja, radhina. Radhina biman? Radhina bil amin. Tumeridhika sisi na huyu al amin. Laitahu khassani bi ru'yati wajhi zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Natamani nisiondoke duniani ila niuone uso wa Bwana Mtume Muhammad, uso ambaye yoyote atakayekuona basi moyo wake usafika ukawa msafi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuoneshe uso wake ya Rabb. Fil manami wa fil yaqdha. Yeye mwenyewe anasema man raani fil manami, atakayeniona usingizini faqad raani haqqan, huyo ameniona ukweli. Fa inna ash-shaytana la yatazayya bi, shaytani hawezi kujifananisha na mimi. Wa man raani fil manami fasayarani yaqdha, na yoyote atakayeniona usingizini basi hafi mpaka anione akiwa yuko macho. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Radhina bil amin, tumeridhika na huyu al amin. Kunani? Sema hapa bwana kuna kesi kadha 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 kadha. Sema kila kabila ichague mtu mmoja mandubu wao ambaye atawakilisha. Hili jiwe liwekeni katika nguo, katika kishali. Akatoa kishali chake kitukufu akakitandika, akachukua lile jiwe Hajarul Aswad akaliweka katika kile kishali. Sema kila mmoja ashike, kila mmoja akashika mpaka karibu na Al-Kaaba. Akachukua biyadihi sharifa akaweka Hajarul Aswad pala pake. Sasa mwambia ma jarabna alayka kadhiba Muhammad, hatujajaliwa sisi kukusikia kwamba wewe ni mrongo. Wewe kwetu sisi ni as-sadiqul amin. Asema basi mimi kwa ninyi ni mtume mmetumilizwa na Mungu. Hala. Alihadha jamaatana ya Muhammad. Yani kututoa kote huko umetuachisha shughuli zetu, umetukusanya utaka kutuambia maneno haya. Yani wewe ni mtume. Sala alikutuma nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqul ardi was sama. Allah. Basi huyo Mungu amekosa mtu kumpa mtume akupatie wewe. Akatoka ammi yake Abu Lahab. Tizama hasadi hizo, tizama uchafu wa nyoyo. Ya Muhammad, ali hadha jamaatana, kwa ajili ya haya ndio umetukusanya ya Muhammad. Tabban laka sa'ila al-yawm, maana kuangamia wewe siku mzima ya leo. Atoka sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyumbani kwake, yende zake katika maeneo ya Al-Kaaba kwenda kuswali, kufanya ibada. Wamwekea takataka za matumbo ya ngamia yaliyooza kwenye mlango wake. Aenda kusali, yachukuliwe matumbo ya ngamia yaliyooza yawekwe kwenye shingo yake. Hasad peke yake. Mwenyezi Mungu asema hapana, ngoja niwafahamishe hawa. Akaiteremsha suratul Lahab, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Yani Abu Lahab na mkewe walikuwa wamesimama wao Kivovote, kwa lolote, kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, lazima sisi Muhammad asifaulu. Na sio wao peke yao, bali ni mibanyenye mibepari katika mji wa Makka. Kabla ya kuingia katika Uislamu, sahaba aliyejulikana kwa jina la Sayyidina Tufail ibn Amr ad-Dusi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Sayyidina Tufail aeleza tarehe ya kuingia katika Uislamu, asema nimeingia katika mji wa Makka, watu wa Makka wakanipokea kwa hali ambayo si ya kawaida. Mimi zamani nilikuwa nikienda Makka kwenda kutufu katika Al-Kaaba na kuwatakasa masanamu waliokuwa tukiabudu, tuliokuwa tukiabudu na kuwachinjia masanamu kama yale. Lakini mara hii nilipoingia nilishangaa, walinipokea mapokezi ya ajabu. Wakaniambia, ya Tufail, sikiza nikwambie, sikiza tukwambie, hapa ndani ya Makka pana kijana aitwa Muhammad. Inna lahu laqawlun kasihri, ana maneno kama mchawi, analokuambia halirudi patupu, la penya moja kwa moja. Maneno yake huyu humpambanua yakamtenganisha baina ya mtoto na wazazi wake. Bimaana mtoto atamkubali kama ni mtume, sio wazazi wake hawajakubali. Maneno yake huyu bwana hatari sana. Tufaili asema walinitishia hawa jamaa mpaka faja'altu fi udhunayya kursufa, nikaweka pamba katika masikizi yangu, kaila yasila ba'dha ma yaquluhu Muhammad, ili yasifike baadhi ya yale anayoyasema Muhammad sallallahu wasallam baraka alayhi wa alihi. Asema nikaenda nikamuona katika Al-Kaaba yuwasali, yataabadu ibadatan ghaira ibadatina, afanya ibada ambayo haifanani na ibada yetu. Namna anavyosali sivyo tunavyosali sisi. Nikajiambia, Tufail, wewe umeweka pamba bure katika masikio yako, kwa nini hutoi hii pamba ukasikia yale anayoyasema huyu bwana? Wewe ni mtu labib, una akili, shair, ni mshairi, lugha ya Kiarabu haikuganyi, lugha ya Kiarabu haikuponyoki, waifahamu Kiarabu ni lugha ya mama. Sema nikatoa pamba nikamsongelea, mara nikamsikia yosoma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Asoma suratul Ikhlas, alipomaliza atoka aende zake kwake nyumbani kwake, nikamfuata nyuma. Akiingia nyumbani kwake mengi naye ambia, bana, mimi ni mtu fulani, natoka sehemu fulani, naitwa Tufail, natoka sehemu za Al-Yamama huko, nimeingia katika mji wa Makka, nimeambiwa kadha kadha kadha, hebu nielezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea da'wa yake, akamwambia mimi tayari nishaikubali dini yako, ukitaka kuingia katika dini yako ufanye nini? Nasema la, hakuna zaidi, sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kapiga shahada na akamkubali kwamba bwana Mtume Muhammad ni mtume. Sayyidina Tufail asema nikasoma Suratul Ikhlas na muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hapo hapo nikaingiwa na himma ya kwenda kufanya da'wa kwetu. Nikamwambia Rasulullah, niombe Mungu huko kwetu ninakokwenda nifanye da'wa na watu wa kwetu waone aya, yani waone dalili ya kwamba mimi ni mkweli. Kwa hivyo niombe Mungu. Mtume akamwambia Allahumma ja'al lahu aya. Akatoka akaenda kwa hadithi ndefu, akapata nuru katika uso wake, kila kitembea aona mwangaza. Ombea Rabbi, hii iondoshe hapa, hawa wasije wakaona kwamba mimi nimerogwa na nani. Ikaondoka ile nuru ikaingia katika fimbo yake. Sayyidina Tufail tuambiwa ndani ya dawa yake alisilimisha kwa wakati ule wa kipindi kile nyumba 80 katika kabila la Daus. Ikiwa Mtume Muhammad amwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. E Ali, Mungu akakuongozea mtu mmoja tu ni bora kwako wewe kuliko kupata chochote katika dunia hii. Leo Sayyidina Tufail apata nyumba 80. Sasa utapata yale waliokuwa wakiyazungumza na wakiyafanya ilikuwa ni hasad katika nyoyo zao. Hawataki huyu bwana afaulu, lakini wa ya'aba Allahu illa an yutimma nura. Mwenyezi Mungu akataa ila aitimize nuru yake. Maudhi yote hayo yako yakiwataka, ya kutukanwa, sijui kahin, sijui majunun, sijui shair, sijui mtu gani, matusi mbali makubwa makubwa. Alikuwa na nguzo mbili alizokuwa akizitegemea. Asayida Khadija binti Khuwailid, awwalu imra'atin fil Islam, na Abu Talib.
Nguzo mbili hizi alikuwa akitegemea Bwana Mtume Muhammad. Sayyida Khadija akirudi nyumbani kwake, hiyo mliwaza, akimpumbaza na akimpatia mali yake yote. Simama na da'wa, madamu ni haki simama nao. Abu Talib alikuwa yuko tayari kufa yeye kabla ya kufikiwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Wamemwendea Abu Talib, wamwambia bwana, mkataze mtoto wa nduguyo asiwatukane masanamu wetu, miungu yetu. Muhammad, yani nini wewe sofanya da'wa, yani ni kuwatukana masanamu wao, miungu yao. Ya watu le mbali. Mwambie wallahi ya ammi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara, law wataweka jua upande wangu wa kulia na mwezi upande wangu wa kushoto, wakanishikisha hivi ni adhabu, ili niliwache hili jambo, wallahi sitoliwacha illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidhihirisha ama niangamie katika jambo hili. Haya, sikiza options zinazokwenda ndio utajua kwamba hawa jamaa ilikuwa roho zao chafu, na ndizo options za watu ambao nyoyo zao chafu, option ambazo kwamba haziingii akilini kabisa katika taswira za kibinadamu. Wamwendea Abu Talib, mwambie wewe una haja mno ya kulea, Iko na haja mno ya kulea, tutakupatia mtoto wa thamani anayetoka katika nyumba ya kitajiri, nyumba yenye uwezo. Wewe huna kitu Abu Talib, tutakupatia mtoto mzuri umlee na mali na usimamizi wa kila kitu, tupatie mtoto wa ndugu yetu tukamalize. Haya, ni akili hiyo? Yaani yale yaliyoko moyoni ya uchafu, ulimi saa nyingine huiba. Yaani ule mchafu ukae naye utakavyokaa naye, lakini yale ya machafu yaliyoko katika nyoyo zake, pana saa nyingine ulimi huteleza, kiliyoko moyoni huibiwa na inma ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Hunu ulimi umewekwa hali ya kuwa ni dalili, kudulisha, ni dalal ya kudulisha yale ambayo yako katika moyo wa yule mtu. Huketi saa nyingine mtu akijisahau mara sika mara poko, lishatoka hilo. Ambia jamaa, mimi hamna akili. Yaani mimi niwapatie mwanangu mwende mkamuue, munipatie mwana wenu nimle. Nguzo mbili hizi zikaondoka duniani. Kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman ala alati alhadba mahmulu. Kila aliyezawa lazima pana siku atabebwa juu ya janaza. Dawa ya kufa ni kutozawa. Wewe rudi jiregeshe mpaka uwe hukuzaliwa, ndio kufa hutokufa. Lakini madamu umezaliwa, lazima kuna siku ujue Israeli atakusimamia. Almautu babun wa kullu an-nasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da al-maut mad-daru ad-daru daru na'im in 'amilta bima yarda al-ilah wa in khalafta fan-naru huma manzilatani la lilmar'i ghayrahuma fakhtar li nafsika ayya ad-dari takhtaru ma lil'ibadi siwa al-firdausi manzilatan wa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Mauti ni mlango na kila mmoja wetu atauingia. Si bwana wewe kwambia chuma unacho, yani nenda utakavyokwenda, lakini bwana mkubwa pana siku akungojea atakusimamia bwana. Haya bwana, nishakuja. Kunani? Sema wakati wako umekwisha. Wakati wako umekwisha. Yaani ondoka duniani, safisha moyo wako baba kabla hujaondoka, yani hujafikiwa na wakati hono. Nguzo mbili hizi zikaondoka duniani. Asaida Khadija akafariki na Abu Talib akafariki, na wote wawili wamezikwa katika makaburi katika mji wa Makka, sehemu inayoitwa Hajun, katika Shi'b al-Hujun. Shi'b al-Hujun iko Makka na Baqi'ul Gharqad iko Madina. Baqi'ul Gharqad na Shi'b al-Hajun iliyoko Makka na Baqi'ul Gharqad iliyoko Madina. Bwana Mtume Muhammad asema wale waliozikwa pale wamememetukia, yani wamemetuka kwa wamemetukia walioko mbinguni kama mfano wa nyota zilizoko mbinguni kwa wamemetukia walioko ardhini. Ni watu watukufu waliozikwa hapo. Walipofariki hawa wawili, Bwana Mtume Muhammad alitoka katika mji wa Makka kwenda zake katika mji wa Taif kutafuta nusra. Sema ndio wenye kuambia alikuwa ni kama aliyetoka katika jivu akaenda akakanyaga makaya ya moto. Yeye ametoka huku Maka kukimbia adha ya Quraysh, maudhi ya Makuraish, mahasidi, roho chafu, awakimbia ili aende basi pengine hawa watu wa Taif watamnusuru. Akifika kwa muda wa miezi mitatu awalingania, Wampiga mawe mwisho wake, pora kwa mawe mpaka viatu vyake vikaroa na damu. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Kwa sababu kama hizi ambazo tumezikatakata haraka haraka kwa sababu ya wakati umetudiriki, ni sababu zilizochangia za msingi ya kwamba huyu ambaye Mungu amempatia daraja ya kwamba ni kipenzi chake aishi katika huzni mpaka ule mwaka mzima katika tarehe ya Uislamu ikiitwa Amul Huzni. Sasa nimpumbaze vipi huyu bwana mkubwa? Wata nimpatie safari inayoitwa safari ya Isra na Mi'raj. Tulisema utangulizi wa kwanza ni nyoyo tusafishe. Utangulizi wa pili kumalizia nilieleweke, pamoja na sababu zote hizo ambazo tumezizungumza zilizosababisha Bwana Mtume Muhammad kupatiwa safari ya Isra na Mi'raj, ieleweke kwamba safari ya Isra na Mi'raj sio safari yake ya kwanza ya miujiza Bwana Mtume Muhammad, bali ni safari yake ya pili. Safari yake ya kwanza ya miujiza ilikuwa ni pale wakati wa mazazi yake. Rudi kwa mpokezi wake Ashafa, mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, uchukue maelezo kwake yeye alipomzaa Sayyida Amina Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Wakati alipompokea Ashafa, yeye ndiye mpokezi wake, aliyaona yapi yapi yalipatikana. Mwenyezi Mungu atupatie mafungamano na Bwana Mtume Muhammad, tumsome, tumuelewe, tupate mazingatiwa katika matukio kama hayo, tuweze kurekebisha hali zetu chafu ambazo kwamba tuishi nazo katika dunia kama hii. Mwenyezi Mungu asafishe nyoyo zetu, asafishe na maradhi ya kibri, maradhi ya hasad, maradhi ya hiqdi, maradhi ya ujubi, maradhi yoyote, sifa zote chafu ambazo kwamba ni sababu ya ibada tunazozifanya kuharibika. Mwenyezi Mungu asafishe katika nyoyo zetu. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. La tukhzina yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaykum wa afa minkum.